Najua kuna gari zingine unless usukume hata kupiga start. Luka Mtakatifu kifungu nicho cha 18. Naomba mtu mmoja, naomba pesa simwagie maji hapo kidogo sababu nifungue. Luka 18:18. Luka 18:18 mpaka mstari wa 30. Taenda kusoma. Tena mtu mkubwa mmoja alimuuliza akasema, Mwalimu mwema, nifanye nini ili nipate kurithi uzima wa milele? Yesu akamwambia, mbona unaniita mwema? Kuna aliye mwema ila mmoja, naye ndiye Mungu. 20. Wazijua amri: usizini, usiue, usiibe, usishuhudie uongo, waheshimu baba yako na mama yako. Sema, haya yote nimeyashika tangu utotoni wangu. Yesu aliposikia hayo alimwambia, umepungukiwa na neno moja moja bado. Viuze ulivyo navyo vyote, ukawagawie maskini, na utakuwa na hazina mbinguni. Kisha njoo unifuate. Lakini aliposikia hayo alihuzunika sana, maana alikuwa na mali nyingi. Yesu alipoona vile alisema, kwa shida gani mwenye mali wataingia ufalme wa Mungu? Maana ni vyepesi ngamia kupitia katika tundu la sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Nao waliosikia walisema, ni nani basi awezaye kuokoka? 27. Akasema, yasiyowezekana kwa wanadamu yawezekana kwa Mungu. 28. Petro akasema, tazama sisi tumeacha vitu vyetu vyote na kukufuata. Akamwambia, hakika nakwambia, hakuna mtu aliyeacha nyumba au mke au ndugu au wazazi au wana kwa ajili ya ufalme wangu asipokee zaidi mara nyingi katika zamani hizi na katika ulimwengu ujao wa uzima wa milele. Bwana Yesu apewe sifa. Najua tumekuwa katika ibada ya mwezi wa 9, ambayo ni ibada ambayo tumekuwa tukizungumzia kuhusu kubarikiwa, ama kila mmoja kupokea baraka iliyo yake, kila mmoja kuinuliwa, kama vile ambao nimetangulia ama utangulia kusema, kunalo sababu ambalo uko ndani ya ibada, kunalo sababu ambao umekuja kwa ibada, umehubiriwa na umeamini na umejiamulia kana kwamba yanipasa zaidi nami nifuate Mungu. Haleluya. Yanipasa zaidi nami ni upande wa Mungu. Lakini kuna kitu ambacho naposoma mahali ambapo nimesoma 10 Luka 18:18, Kujua kana kwamba nitayafanya nini mimi, maana iwapo ni mali niko nayo, iwapo mimi niko nayo, ndio nami nipate kurithi ufalme wa mbingu. Wapendwa, kuna watu ambao tuko nao na ndani ya ibada na hata Wakristo ambao wameokoka, lakini hawataweza kurithi ufalme wa mbingu. Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mitihani mingi ambao ama kuna mambo mengi ambao tutayapitia, ndipo wale watakaoshinda wapate kuona na kurithi ufalme wa mbingu. Haleluya. Tatizo ambao wanajiuliza ni moja, vile makanisa yamejaa leo na vile tumejaa, huenda ikawa ni mimi na wewe tutakaokosa kurithi ufalme wa mbingu. Haleluya. Yule tajiri akasema kana kwamba Yesu mwalimu wangu, nitafanya nini ndio nione ufalme wa mbingu? Kiangalia mahali pale kuna mazungumzo na kuna ushauri, kuna mtu ambaye anataka kujua zaidi, kuna mtu ambaye anataka kuelimishika zaidi, kuna mtu ambaye anahitaji ufahamu wa kiroho zaidi. Maana alikaa na akaona kana kwamba haya nayafanya, haya nayatenda, hayaeneni, ama kuna mahali ambayo nimefungukiwa katika ulimwengu wa kiroho. Na akamwambia Yesu, nitafanya nini? Umezifuata amri zangu? Ndio. Hapo kuna mambo mawili ambayo ni mazuri. Haleluya. Usiibe, usiue, usizini, waheshimu. Yule akasema ndio, haya yote Yesu alishafanya. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Haya yote nishayafanya, haya yote. Haleluya. Nimeokoka, niko salama. Haleluya. Ninajawa na Roho, naongea kwa lugha. Haleluya. Yesu, mimi nayafanya. Nimeacha ile ya uongo, natembea katika njia zako, hata kwa ibada na kuja mapema. Haleluya. Na hata kwa ile inafanya, hata kwa kufunga na funga. Haleluya. Yule akamwambia Yesu, haya yote nafanya, hakuna kitu ambacho sifanyi. Iwapo ni umeniambia nisiibe, zile amri zako zote 10 nazifuata, kwangu niko salama. Haleluya. Akasema kwangu niko sawa, mwalimu, kwangu niko sawa, nimebatizwa, ninaitwa jina hili, nimeokoka, kwa ibada kuja mapema, na yote ambayo yale ambayo yanatakikana katika ibada nami huwa nayafanya. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Huyu mtu anakwamba iwapo nafanya hayo mambo yote, nini ambaye niweza kuona mbingu? Nini ambaye itakuwa pingamizi kwangu? Nini ambayo nanizuia kuwa karibu na Yesu? Iwapo mimi siibi, iwapo mimi sizini, iwapo mimi naheshimu mama na baba, iwapo mimi sineni uongo, iwapo mimi, haleluya, nini ambalo inaweza nizuia nisikuwe karibu na Yesu? Hakuna. Haleluya. Hakuna. Kasema kana kwamba hakuna. Yeye alipojioshi, kuna watu ambao wanajioji ndani nipunguzie volume yangu ya microphone kidogo tu, kidogo tu, between 9 and 10. Haleluya. Main unapunguza main, sio ngine, punguza main. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu ambao wanapojioji, sawa, kila saa sema Mungu, mimi haya ambayo niambapo siyafanya, zile sheria ambazo mimi nimepatiwa kila saa, kila wakati, na kufuata zile sheria na kufuata ile amri yote. Nyuma kidogo tu, Lakini weka chini na choka kidogo tu. Haleluya.
Nini ambalo linaweza nizuia? Nini ambalo inaweza nifanya nisikuwe karibu na Yesu? Maana haya yote ambayo nimeambiwa kwangu mimi nayatenda tangia utotoni wangu, nimefunzwa hii. Tangia utotoni mwangu nimekuwa nikienda kanisani. Sunday school nilienda, haleluya. Na nilikuwa mwalimu wa Sunday school. Hata nimeolewa na harusi, hata nimeoa, na hata nafanya yote ambayo Mungu
umeniambia niyafanye. Kwa hiyo nilikuwa na uhakika na kwamba nitamuona Yesu. Huyo ndio mtazamo ulio kwa yule mtu tajiri. Huyo ndio alikuwa mtazamo na Bwana Yesu apewe sifa. Lakini Yesu akamwangalia. Yesu akamwangalia.
Akamuuliza, ni unayafanya hayo? Lakini kuna kitu kimoja ambacho
Ni wapi ambapo tunaangukia, kanisa la Bwana? Haleluya. Where do we fail? Kuna kitu kimoja mtu ambao fanya. Umeokoka, sijakataa.
Yesu akamwangalia, akamwambia, kila ambacho umebakisha sasa, enda uuze mali yako yote uliyo nayo
na unifuate. Sema hivi.
Enda uuze mali yako yote uliyo nayo
na unifuate. Iwapo wataka kwenda nami, enda uuze mali yako yote. Gharama ya kumfuata Yesu.
Enda uuze mali yako yote uliyo nayo, uwape watu na unifuate.
Maana nasema kwamba na yule mtu akakasirika,
roho yake ikaumia, roho yake ikaumia, roho yake ikahuzunika. Inawezaje iwapo mimi nimeokoka, ni nini ambayo nimebakisha siku ya leo, na ambayo Yesu akija leo hii anaweza niambia, mwanangu, sikutaki, mimi sikujui? Yule mtu aliposikia habari enda uuze ulio nayo nifuate, roho yake ikaumia zaidi.
Kuna watu ambao hawajui kutenda kazi. Haleluya. Haleluya. Roho ya yule tajiri ikaumia. Niuze magari yangu. Haleluya. Niuze nilichokuwa nacho, niende wapi? Haleluya. Yule mtu akasema hapana,
haistahili
hata kamwe. Moyo wake ukaumia. Roho ikaumia. Petro alikuwa hapo karibu, akamuuliza Yesu, mbona sisi tumeacha wake zetu, tumeacha watoto wetu, tumeacha tulichokuwa nacho, tutapata nini na sisi? Haleluya. Kuna vitu ambazo, wapendwa, zimekuwa ni vizuizi vyetu kubarikiwa, vimekuwa ni vizuizi vyako kuinuka. Haleluya.
Vimekuwa ni pingamizi yako kupokea jibu. Ndio umeokoka, lakini
kuna kitu ambacho, mpendwa, kimekuwa kizuizi.
Tajiri alizuiliwa na kitu kimoja. Alipoambiwa enda uuze uliokuwa nayo unifuate sasa, aliona kana kwamba ni ngumu. Kuna watu ambao katika ibada ama ndani ya hekalu wa Kristo ambao wameokoka, lakini kufanya kazi ya Mungu huona ni
Haleluya. Haleluya. Kuna watu ambao kuona kufanya kazi ya Mungu, kuona hata kama ni kutoa sadaka, kuona hata kama ni kutoa ni pesa nini kwa ajili ya miradi, kuona hata kama ni kutoa sehemu yako, kuona kwa ngumu kabisa.
Haleluya. Kama vile ambavyo ilikuwa matajiri.
Haleluya. Kuna watu ambao ni kizuizi chao. Haleluya. I cannot sacrifice myself. Haleluya. Yule tajiri alishindwa kujitoa kama karama na kusema kana kwamba I release what I have for the sake of the Christ. Haleluya. Haleluya. Hakuambiwa auze, ameambiwa enda uuze mali uliyokuwa nayo unifuate. Haleluya. Lakini ameshindwa. Ni mara ngapi ambao umeshindwa kuacha ulicho nacho na kusema kana kwamba hii namletea Yesu, maana ninataka kufuata Yesu, hii nafanyia Mungu. Iwapo ni kujengea Mungu, nitajenga hekalu lake peke yake, peke yangu, sitaki msaada, ndio nimfuate Yesu. Iwapo ni kufanya, I don't know whether you are getting my soul. I don't know. I don't know whether you are catching my soul. Hallelujah. What? Hallelujah. If you are catching my soul, say amen. My soul. Hallelujah. Maana kuna watu ambao shindwa na kuacha ulicho nacho kugharamikia. Hallelujah.
Haleluya. Hiyo biashara ni yangu, hiyo kazi ni yangu. Hata nikiitwa nitaenda kazi, siwezi enda kwa ibada sababu ya kazi. Haleluya. Mimi siwezi mtolea Mungu. Hii sadaka hivi nimletee Mungu. Haleluya. Kuna watu ambao ni wa aina hiyo. Haleluya. Hawataki kugharamikia, wako mahali pale, lakini yule tajiri alikuwa kama wewe, aliambiwa uza ulichokuwa nacho unifuate, akasema la hasha.
Wewe na Kiingereza yako ya mbingu pa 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 itabaki hapa tu. Sema amen. Haleluya. Haleluya. Kama mtu amekasirika mwambie cheka. Kama ya sema haleluya. Kuna watu ambao shindwa kugharamikia. Haleluya. Hakumwambia ndio nikae sehemu mjengee hekalu. Alimwambia uza hiyo mali yote na unifuate. Haleluya. Kuna watu ambao kutolea Mungu sadaka ni ngumu. Kuna watu ambao wakimtolea Mungu wanajipiga kifua. Kuna watu ambao hawajui kutendea Mungu kazi. Haleluya. Ndio umeokoka, sijakataa, lakini wokovu wako
Hauna matendo.
wokovu wako ni nangani? Haleluya. Haleluya. Petro akasikia hiyo ni ngumu. Petro akasikia ni ngumu, akamuuliza Yesu, wewe. Naona Petro akimuuliza Mungu, akiuliza Yesu, unaweza nituambie mtu yote kila kitu nacho na Yesu? Naona hivi. Umeona Petro akiuliza hivi? Kama unajua kusoma hadithi vizuri, iliyochangia Petro kuuliza Yesu, mbona sisi tunakufuata? Tumeacha walio wetu. What are we to gain? Alisikia vile ambavyo tumeenda kwa Yesu, waache kila kitu. Toa kile uko nacho. Acha, acha. Petro akasikia hapana, hii ni ngumu. Hii, haleluya. Ile kuna watu ambao wapendwa, kuna watu ambao hawataki kugharamikia katika kumfuata Yesu. To be a follower of Jesus Christ. Bwana Yesu apewe sifa. Sikufichi. Nani atamjengea Mungu hekalu? Ni sisi. Tuuze chochote tulicho nacho. Haleluya. Nani atafanya ibada ya injili iendelee pasipo kusimama? Ni sisi. Haleluya. Sema ni mimi. Haleluya. Nitoe kile niko nacho for the sake of the Christ. Hakuna mwingine atakayefanya, wewe ni wewe tu. Atakayefanya kazi ya Bwana akiona si kama hakuna spika na ile spika, sio mwingine ni wewe. Aliyebadilika juu zaidi ulio ndani. Kweli ama si kweli? Haleluya. Nani atakayeona hakuna vijana wanunue? Ni nani? Ni nani? Ni nani? Oh, ni mimi. Ni mimi. Haleluya. Ni wewe.
Ni kweli ama si kweli? Haleluya. Nani atakaye angalia na kuona hapa hapa kupendezi? Ni nani? Ni mimi. Haleluya. Hakuna mwingine. Lakini kanisa la Bwana linashindwa kama yule tajiri. Haleluya. Nani aliona ilikuwa ikiwa yote na ndani? Sio mimi, ni sisi. Haleluya. Lakini wewe kusikia vigumu kufanya kazi ya Mungu. Wengi huona ni gumu. Tajiri aliona ni vigumu sana. Ananiambia nifanye, ananiambia niyatende, niache hilo tajiri wangu niko nao ndio nikufuate. Yeyote ambao anayetaka kumwona Kristo utaokoka na utagharamikia kwa matendo. Haleluya. Sikufichi, you will go to your pockets, you go to your accounts to serve God. Hapa mmesema amen. Hapa mmesema amen. Hapa mmesema amen. Siseme amen tu. Sema amen. For sure and for real, you go to your pockets to serve God. Utaenda kwa mifuko yako ufanye kazi ya Mungu. Haleluya. Hautasema nimeokoka na ngoja pa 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 pa. Ambapo Mungu amekuweka in a position to serve him. Ambapo Mungu ameweka in a position to serve. Hakuna njia nyingine. Uokoke, utumikie Mungu na kile uko nacho, ndio muone Mungu. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kwetu huwa ni gumu. Kwetu huwa ni gumu. Yule tajiri alishindwa na msamaha. Ni wengi ambao wameshindwa. Haleluya. Ni wengi ambao wameshindwa na ambao yeye amewalemea katika maisha ya wokovu wao. Haleluya. Imewashinda wengi. Wao wanafanya hufanya wakiwa wananungunika. Ndio maana Petro anauliza, shwari Yesu, tuko na wewe, sisi tutapata nini sasa? Tutapata nini? Maana kilichokuwa ndani yao ama ndani ya tajiri alikuwa anafanya mazuri mno. Mara ngapi ambao umeona mabati yako yametoboka, unasema ah, haifai. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Mara ngapi ambao Roho Mungu anakuongelesha namna hii? Siwezi. Haleluya. Haleluya. Nesiotagakaramundo wengi Ngoja. Haleluya. Ni mara ngapi ambao tunaangalianga kazi ya Mungu ikienda mtu ni mwenye kuanguka? Tunashindwa kugharamikia katika utenda kazi. Haleluya. Sasa hapa sijui. Kama iko nimelala chini. Kama ananichukua nitakuwa nilala chini hivi. Bwana Yesu apewe sifa.
Tunashindwa kugharamikia katika utendakazi katika madhabahu ya Bwana. Naomba nifunze kidogo tu. Naomba nifunze kidogo. Hallelujah. Why did Jesus Christ tell the rich man to sell what he had to borrow? Nafunza. Unafikiria nini? Fikiria sasa. Why? Unajua kuna mahali Wakristo ni kanisa la Bwana cha kitu moja. Kuongea na lugha, kuyafanya yale ambayo nimefanya nisifanya, siimbi, sifanyi, sifanyi, sifanyi. Haitakupeleka mbinguni. Haleluya. Yesu angemwambia tajiri, kuna neno basi asante sana. Kuna wanakwenda mbinguni. Kweli si kweli? Si angemwambia hivyo? Lakini alimwambia kuna kitu ambacho fanya nini? Nabakisha. Why? Nimesema yes, why?
Kwa sababu Biblia inasema mahali roho yako iko, hapo ndio utajiri wako. Kwa hivyo aliambiwa auze vitu vyenye alikuwa nazo, ndio roho yake yote aelekeze.
Why? Good answer.
Alikuwa anajaribu imani yake.
Huh?
Alikuwa anajaribu imani yake.
Anajaribu imani yake. Good answer. Haujui? Mama Sano. Hallelujah. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nini hapa alimwambia uza chochote uko nacho ndio nifuate? Tuingie kwanza kidogo tupate jibu.
Labda Yesu aliona huyo tajiri imani yake, akili yake na mapenzi yake
Imani yake na kwa mali yake. Sasa
Aliona kwanza ako busy na mali yake na vitu vyake sana, na iwapo kama atauza na apatie wale maskini, aelekeze roho yake mahali pengine, huenda akafaulu sana kuliko ilivyokuwa.
Huenda akafaulu sana kuliko vile alivyokuwa. Yeah, good answer. Hizo zote unapatia ni jibu zuri. Haleluya. Maana kuna sababu ambayo Yesu aliangalia. Haleluya. Na akajua na kwamba huyu mtu roho yake iko mahali yuko. Ndio umeokoka. Mtu ambao roho yake na utajiri wake uko madhabahu ya Mungu, hufanya kazi ya Mungu na utajiri. Sema amen. Haleluya. Lakini wengi tunachukua elimu yetu tulio nayo ni yetu. Haleluya. Ulio nayo ni yako. Haifanyii Mungu kazi. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Na hata Yesu alijua vizuri huyu mtu anapoenda kuyafanya hayo, haleluya, alishikwa na kitu kimoja, angerelease tajiri na kwenda kwa madhabahu ya Bwana, angepata nyingi zaidi ya vile ambavyo ilikuwa, na angekuwa na security ya utajiri wake. Haleluya. Do you serve your God your wealth? Je, kwa utajiri ambao umebarikiwa nao wamtumikia Mungu wako? Haleluya. Sasa mnajihurumia. Je, hiyo utajiri ambao uko nao, do you serve God? Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kwa wengi huwa ni ngumu. Kwa wengi Wetu huwa ni ngumu katika utajiri ambao tuko nao. Atuunganishi utajiri wetu. Pastor, sisi si tajiri. Nani amekwambia sio tajiri? Haleluya. Hatukuambiwa kiwango cha ile tajiri ambayo alikuwa nayo, lakini ni tajiri. Kushindwa sisi kuondoa ama kuachilia utajiri wetu kumtumikia Mungu. Haleluya. Iwe ni terms of giving, tunapatiana mapochopocho, tuwe tuko na miradi, tunajificha. Haleluya. Si kweli? Bwana Yesu apewe sifa. Iwe ni mradi tuko nazo, giving iwe ni kwa vikundi, kama vile kikundi cha wazee mko na jambo, kikundi ya kina mama mko na jambo, vijana. We kushindwa to give, na akiandikisha ama akiahidi wa makanisa, sema niko hapa leo, sisi tuko hapa leo tukusaidia. Haleluya. Si kuna watu na hiyo. Haleluya. Kuna mtu mmoja alisema siku moja wakati wa ibada ya vikundi wengi hufanya absent. Ni kweli? Sio hivi. Ulisikia habari? Yeah. Haleluya. Why? Maana yule mtu, yule tajiri alikuwa mchoyo. Akasema, la hasha, hii ni mali yako. Hakujua nani ambao amempa ile mali. Hakujua hiyo mali nani ambao amempa. Mimi nilikuwa tujaambiwa, lakini baada ya pale naona yule tajiri akiwa maskini. Haleluya. Maana ameshindwa kugharamikia kumfuata Yesu. Kweli ama si kweli? Kuna watu wengi ndani ya ibada ambao hushindwa. Junior, haini chini. Kuna watu ambao wengi hushindwa kugharamikia. Haleluya. Nataka kujua ama nataka kunena kuhusu kugharamikia. Hautakosa. Usiniambie sasa nimeokoka. Ni wangapi ambao wameokoka lakini sasa kumi watu wangu? Inua mkono kama umeokoka. Haya. So, ni wangapi ambao wameokoka? Na ambao sema amen. Kwa hiyo sasa kuna mkoto mmoja ambao pia ataenda mbinguni. Kushindwa kutenda kazi na ile Mungu amekubariki nayo. Ni kweli ama si kweli? Maana alimwambia hawezi nifuata. Unaona roho kuochoka na mpaka ndani yako. When you give an offering, watu sadaka kwani. Wacha katolee mchungaji tu. Wengi wetu hawatoleangi Yesu sadaka. Kutolea mchungaji. Bwana Yesu apewe sifa. Wengi wetu hawatoleangi Yesu sehemu ya 10, kutolea mchungaji. Haleluya. Wanasikia ndani yao ni vigumu ama ni ngumu kuacha walicho nacho. Haleluya. Nikufunza kidogo tu. Tusikae hapa, nikae hapa, lakini pasa kama kuna magari nikiachwa. Haleluya. Wengi huona ni vigumu. Sasa tuko na mradi gani? Sio mradi ambao tuko nayo, tuna plot. Bila masibe.
Na hata kwa akili zao washasema I will not give. Sema amen. Kuna watu ambao hata ndani ya kanisa la Bwana, kwa muda ambao wakusema wataachwa hii dunia. Kuna watu wanaosema kwamba kanisani ile ambao nikienda kupumzika, nakaa pale, sitatishwa kitu, kutoa sadaka na kuondoka. Ushakutana na Wakristo hiyo, kweli ama si kweli? Ambao nia yao kwenda kanisani, kutoa sadaka na kuondoka. Haleluya. Kweli ama si kweli? Hawataki kusumbuka. Mungu hupenda yule mtu anayesumbukia kazi yake. Mungu hupenda zaidi. Na maana angalia anasema, iwapo ingekuwa nyumba yangu ikiwa inakaa skeleton hivi na maua, ningefurahia kweli? Mungu hupenda watu na hiyo. Iwapo ingekuwa nyumba yangu ambao kwa nini mashimo shimo, ningekuwaje? Haleluya. Lakini wengi hushindwa kutenda kazi kwa sababu ya uchoyo wa mali zao. Haleluya. Huwa ni ngumu ndani yao katika kutenda kazi sababu ya hiyo roho. Na wanapotenda tunasaidia mchungaji. Ambia mtu leo inaama. Mwambie leo inaama pande hiyo. Haleluya. Maandiko yanasema kana kwamba Yesu akamwangalia na akaona roho yake. Oh, unasikia ni vigumu. Haleluya. Na akajua okay, Mungu anajua vile roho zetu tuko in the moment that we are serving him. Haleluya. Anaangalia, anajua vizuri huyu. Hata ukisema muandike 2,000 hatatoa. Naenda akinung'unika, hiyo kanisa ya utoaji. Mara tunaitishwa hii, mara tunaitishwa hii. Sema leo niko hapa. Si watu wa hapa hiyo. Tuongee kweli, haleluya. Na hapa Mungu anaangalia your motive. Kwa Bwana anasema mchungaji kuhubiria watu wabarikiwe, their motive haiko ndani yao. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Anaangalia anasema kana kwamba huyu mtu atakibarikiwa huyu. Kisha na maana roho ya huyo mtu huwa mbali na Mungu. Wapenda utajiri wako, wapenda hiyo biashara yako, wapenda hiyo kazi yako, lakini haupendi kufanyia Mungu kazi. Haleluya. Haleluya. Kufuata Yesu ni gharama. You to pay the cost. Tunataka tujifunze kuweka hazina zetu mbinguni. Haleluya. Kwa kumfanyia kazi Mungu. Mwache kunungunika. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Sometimes unaangalia mtu, laiti ungejua. Laiti ungejua tu. Iliyo yako sio yako, ni ya Mungu. Ungefanyia Mungu kazi zaidi. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kwa kanisa la leo tunashindwa. Tunashindwa, iwe ni kwa watu. Haleluya. Tunapomfanyia Mungu kazi, tunafanya tukiaibika. Tunapomwachilia, Naanza kulalamika kama yule tajiri, kama yule tajiri. Haleluya. Mkristo ambaye anaongea na ndimi ya lugha pa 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 pa. But he doesn't do what the Bible tells us. Ndio hauibi, ndio hauui, unaheshimu mama na wazazi, lakini je, do you serve the Almighty God what you have? Hiyo ndio ilishinda tajiri. Je, wamfanyia Mungu kazi ile uko nayo? Haleluya. Maana kukosa kufanya hayo, maana nasema kana kwamba yule tajiri Yesu hakuweza kumfuata Yesu. Kisha maana kuna kila ambacho aliona amekipenda zaidi, na Yesu akamwambia ungefanya yale, ungeliweka hazina lako kwangu. Wakati ambao Mungu alikuleta kwa ibada hii, hakuleta bure. He knew you are going to be using this one. Wakati ambao Mungu alikuleta mahali hapa, alijua kana kwamba huyu na huyu atafanya hivi na hivi katika huduma. Haleluya, haleluya, haleluya. Mko Mungu hatumi mtu katika madhabahu yake bure. Kuna kazi ambayo Mungu hutuma mtu kwenda kutenda, na alifanya akiyafanya, anafanya anaendelea kulifanya ile kazi, aendelee. But the wisest part of me and you ni kuwa tunanung'unikanga. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Petro aliposikia yale akaona mimi naenda hasara sasa. Ndio maana akakuwa na swali kana kwamba na sisi tumekufuata, tumeacha yaliyo yetu, tutapokea nini sasa? Iwapo ni kufuata Yesu tumekufuata, je, nasi tunarudi nini kutoka kwako? Haleluya. Hakuna yeyote ambaye ameamua kumfuata Yesu na vyovyote alivyo navyo ataenda hasara. Hakuna. The problem with us ni kwa tuko kama yule tajiri. Ana asilimia kubwa ya Wakristo, asilimia kubwa ya Wakristo ni kama yule tajiri. Haleluya. Usipomgharamikia, haleluya. Mnanisikia? Nimewasahau. Pole. Yeah. What are you waiting? I'm preaching. I'm preaching. I'm on. Sawa. Wakorintho ngapi? 5. Sawa, arisheni. Hallelujah. The problem with us, we are living, tunakaa maisha ya yule tajiri. Hallelujah. Je, sasa nilikuuliza, what is your value ambao unaongeza katika mwili wa Kristo? Ni value gani ambao unaongoza katika madhabahu ya Bwana? Ndio sasa mbingu liseme huyu anastahili kubarikiwa. Haleluya. Je, ni value gani ambao unaongoza katika mwili wa Kristo? Si iko, ni kweli ama si kweli? Si kuna jambo ambalo nafanya, anza kulifanya sasa. Maana wengi wetu hushindwa kuacha walicho nacho. Iwapo is a giving Church of God, give what God has asked you to give. Hallelujah. And the problem iwa kama ni miradi, wacheni kutoache kunungunika. Do serve God freely. Bwana Yesu apewe sifa. Kibisi, ondoka chini.
Sawa, kaeni chini, tuna muda. Kaeni chini, mmekunywa maji, kaeni chini. Haleluya.
Enda uanze kufanya sasa kwa ajili ya Yesu. Wacha kunungunika, wacha kulalamika. Mungu anajua kana kwamba huyu mtu ako na uwezo wa hivi, ako na uwezo wa kufanya hii, anza kuifanya saa hii.
Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Tuache kunungunika.
Petro anamuuliza kana kwamba na sitopata nini? Yesu akamwambia kana kwamba yeyote ambaye anayesumbuka kwa ajili yangu atarithi katika ulimwengu huu na hata mbinguni atahesabika kuwa mwana, maana ataurithi ufalme wangu.
Haleluya.
Hautapoteza ndani ya Yesu. Whatever you do for the sake of the Christ, God is going to reward you.
Haleluya.
Wacha watu waseme, wacha watu waongee, wacha watu wakuone vile ulivyo, lakini lolote ambalo unaifanya, ninalo imani kana kwamba Yesu ataenda kupatia, ataenda kukulipa. Hautapoteza mbele ya macho ya Bwana, hautapoteza kwa madhabahu ya Bwana. God will reward you.
Haleluya. Wacha kunungunika. Chochote ambacho unafanyia Yesu, fanya kwa ajili yake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtu ambaye anakaa kusema mimi siwezi, sina bibi, sina hivi. Haleluya. Anasikia ni gharama kwake. Yule tajiri alifanya ni gharama kwake. Ni hasara kwake. Wacha alicho nacho kumtumikia Yesu. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Aliona ni gharama. Kuna watu ambao wana na hasara kwao hata kutoa sadaka. Kuna watu ambao wana hasara kwao hata kutoa sehemu ya kumi. Kuna watu ambao wana hasara kwao hata kufanya mradi kitu kama hiki. Kama jana wao. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya.
Kuna watu ambao wana ni hasara, wachana
Mungu mwenyewe hata anakuja kuhubiria kwa chana yeye tu. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Nitanunulia mchungaji unga na kwangu sina unga? Hapana. Nitafanya Mungu sina? Hapana. Huyu mtu achana yeye tu, mwache tu. Haleluya. Sema amen. Ndio maana unasoma kwa vikundi. Haleluya. Ukiona unayofanya mfanyia mchungaji utayafanya. Lakini wapo utatokea kwa mtazamo wako kwa Yesu Kristo. I do this because of the sake of God. Hallelujah. I will serve. Hallelujah. Huyu mtu ataipoteza sadaka. Iwapo atayafanya yale, wengi unungunika, wengi wafanya hivi, upenda yaliyo yao. Haleluya. Hata wanapoweka ahadi zao, naye atafanya hivi ni mimi, lakini hataifanya. Huyu mtu wache tu. Serve God. Haleluya. Tunaongea kuhusu utajiri wa Yesu. And where we can store our treasure ni kwa madhabahu ya Bwana tu. Na utaifanya hii. Iwapo utasema mimi nanunua speaker, enda uilete. Iwapo utasema mimi nimefanya hivi, enda ufanye. Haleluya. Unaweka hazina yako ndani ya Kristo. Lakini ukikuwa Mkristo wa kukaa hivi chini mbele na kuangalia mambo yakifanyika. Haleluya. Na kuhurumia sana. Haleluya. Kama unaenda kwa vikundi mnasema mimi nitakuwa natoa hivi, nitakuwa natoa 200 kwa kikundi. Hai, mimi niko na 50, siwezi kwa mbele yako. Mwache usisimame.
Hallelujah. Bwana Yesu, because you must pay the cost to follow Jesus Christ. Hallelujah. Sikufichi. Punguza kidogo. Walikuwa wameenda kukula. Punguza kidogo jana ndio ngali. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. Iwapo utajitolea gharamikia kile uko nacho, unaenda kuona za mbingu. Haleluya. Utabarikiwa hapa, utabarikiwa juu mbinguni. Utabarikiwa hapa, utaurithi ufalme wa mbingu. Haleluya. Lakini kwetu huwa ni gumu. Kwetu huwa ni gumu. Haleluya. It's only the church that I've seen in Nairobi ambao watu kuwa na harambee ya mchungaji, wanakusanya unga kule na kule kumletea mchungaji. Haleluya. Sema amen. Ati usije ukiwa na kitabu. It's only Nairobi I'm seeing people whereby in the church ati hakuna mtu anaweza kufanya hiyo kazi peke yake. Hallelujah. And I know there are people who are capable. Sema ni mimi leo. Hallelujah. Sema ni mimi leo. Lakini kingine ambao sasa umeona usifanye nini? Wewe uona napotoa sadaka nasaidia nani? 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 Napotoa sadaka nafanya nini? Nasaidia nani? Hakuna mtu ambaye mimi natolea hii Yesu Kristo. Si mtolee mchungaji. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Haleluya. Mimi naangalia kwa naona uliza Yesu kwa nini? Petro aliuliza Yesu, tumekufuata changamkeni. Alisikia zile sheria ambazo tajiri amepatiwa. Petro akakumbuka samaki ambaye alikuwa nazo. Bwana ndio samaki nimeziacha. Haleluya. Wapendwa, tukianza kufanya kazi ya Mungu tusione mchungaji. Ukiona mchungaji hautabarikiwa. Ukiona mchungaji, haleluya. Mimi nilijihubiria hiyo nikajua kuna mahali ambapo nilikuwa naona mchungaji. Sikuona naleta kwa madhabahu ya Bwana. Sikuona nafanya kazi. Sikuona. Kiwa na mtazamo wa kuona kana kwamba sasa hii tuifanya because of the Christ. Hallelujah. Hautasikia mtu akisema biashara yangu iko chini, kazi yangu iko chini, sina kazi. Hautasikia mtu anasema hiyo swali katika madhabahu ya Bwana. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. Hautasikia mtu anasema mimi sina kazi, biashara yangu iko chini, sina hii, sina hii. Because tutakuwa na ile roho ya kutaka kuweka utajiri wetu ndani ya madhabahu ya Bwana. Haleluya. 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 Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kwangu na kwako lemewa. Bwana Yesu apewe sifa. Kama kwa kazi ina mkono, kama mimi nani anakuwa kazi? Kama kwa kazi ina mkono, inua mkono vizuri. Na kama kwa kazi, na kama tuna mkono na kwa kazi na kuvuta. Sikutishi. Kama kwa kazi ina mkono. Kama kwa biashara ni kazi, si biashara ni kazi. Si biashara ni kazi. Aya, mimi aya. You know, yeah.
Malize kwa kazi. Ama nifunge. Inua mkono wako kwa kazi. Kwa hiyo mkono juu kama mimi. Inua mkono juu. Wale ambao kwa pesa shooting. Inua mkono kama mimi kwa kazi. Haleluya. Hapo kazi ya nini? Wapi mkono? Kwa kazi. Kwa kazi. Kwa biashara. Sio mkono basi. Au kazi. Kama unajua unatoa sehemu ya kumi na mkono chini. Kama unajua unatoa sehemu ya kumi, simama. Kama unatoa sehemu ya kumi, simama. Naomba Mungu akupatie utajiri. Kama unajua you give your tithes. Stand up. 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 Go to the altar of God. Panda kwenye madhabahu. Panda kwenye madhabahu. Panda. Enda pale tu. Shika ambacho nataka. Kama unashika kamera mbele, chukua. Kama unajua sehemu ya kumi, hapo itishe kile ambacho nataka. One, two, three. Bwana, naomba wape. Mungu, angalia hiyo biashara, angalia hiyo kazi. Haleluya. Haleluya. Wapendwa, twajizuianga baraka zetu. God brings you to the altar with a purpose. Haleluya. Haleluya. Hata sijasema wale ambao wanakuwa faithful, nimesema wale wanatoanga tu. Hata kama sio faithful, huyu mtu ako na neema ya kuongezeka zaidi. Haleluya. Kwa ile roho ya uchoyo ambayo imekuwa na utajiri kutuzuia kutumikia Mungu, na ile roho huzuia utajiri wetu hata kuunganika na madhabahu. Bwana Yesu apewe sifa. That's why unaweza pata kazi ufanye miaka 5, lakini wakati wa kufutwa unakaa miaka 10 bila kazi tena. That's why biashara zinainuka mwaka mmoja, lakini miaka 4 huenda hasara. Why? Because the altar does not have their treasure. Hallelujah. Hebu sema amen kama inakuuma. Mama, sema amen. Inakuuma. Mute the camera. Mute the mic kidogo.
Sifa. Hicho ni cha Mungu, fanya kazi nacho. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Fanya kazi nacho. Haleluya. Ulicho nacho ni cha Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana hatutosheki. Ndio maana utajiri wetu hauna mahali pa kukaa. Haleluya. Unapata inaenda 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 inaenda. Bwana Yesu apewe sifa. Yaondoka. Na wengi walipotazama wakasema anamtolea mchungaji. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Unajua hata Yesu alikuwa anatokea sadaka, ni kweli ama si kweli? Ndio maana aliangalia akasema, wewe yule mjane ametoa sadaka mingi kuliko nyinyi wenyewe. Mko matumbo kubwa, kwa mtajiri, but you are doing nothing in the heart. Nenge ni kwa muyandikiwa, lakini yale ambayo tunaongeanga yako. Haleluya. Iliwezekanaje Yesu Kristo kusimama na kusema yule mjane ndiye ametoa sadaka nzuri kuliko nyinyi? Ile siku ilifanyika. Kwani aliongea kwa urahisi? Hapo mtu ambaye alisimamishwa akaambiwa usikuja na hii sadaka hapa. Hii inapendeza, hii haipendezi. Kweli ama si kweli? Biblia ni practical, fanyaga practical, watu wenyewe wanajiuliza. Kwani sasa naangalia ile ambayo naweza jiongelesha na oh, kaambia mbona huyu ni mjane? Lakini kuna mtu ako na biashara ndogo. Haleluya. Kuna mtu ambaye ako na mshahara mdogo kabisa, but he serve God. Kuna mtu ako na kazi nzuri, mshahara mkubwa, biashara kubwa, katika mserve God. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Basi wameamuaje? Wacha nikwambie ubadilike. Because I know wewe ni tajiri. Haleluya. And I can release blessing kwa mtu ambaye anambariki, madhabahu mbariki, ni akubariki. Madhabahu labda hey, ukuje sasa uniambia pastor nilibarikiwa na pastor kisha pastor nifanye that's not God. Hii Mungu anapokuinua hata kuweka chini. Haleluya. Maana you have an agenda. Tutagharamikia ni hivi, tutagharamikia serving God. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua if you have salary per days 500 for example. Do you know that you cannot afford for 6 days an offering of 200? Nalipa nyumba, mke anaingizia, mtoto anaingizia. Haya anasema kwa akili yake saa hii. Kama ni mchungaji. Haleluya. Nasomesha watoto, nafanya hivi. Haleluya. But tutakuwa na ile gharamikia kuharamikia Mungu na kugharamikia mikono ya ufalme wa mbingu. Then God himself will prove to you that he is God. Hallelujah.
Amen.
Atahakikisha na atajidhihirisha kwenu kwamba yeye ni Mungu. Alikuwa pale kwa yuko hapa, ingemsaidia. Alikuja kunishuhudia ilikuwa Friday. Basi alienda nyumbani, ndio kuja paka nyumbani, nilipoenda nyumbani tu paka ikakufa. Paka yule mchawi ikakufa. Sasa nilikuwa naambia, nimepiga simu nimeambiwa nyoka zimekuwa hapo mbili, huyo mchunga, huyo mchawi. Yes, this is about God is doing in this altar. Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Juzi mwingine akanipigia simu, dada yake alikuwa amesimamishwa kazi ya serikali miaka 2 bila mshahara. Na alipokuja nikamwambia do this way. Ni mtu ambao mnamjua, sitamtaja jina maana atakuja ibada nitawaambia. Mwambie letea sadaka, sasa wewe sadaka ya dada yako hapo tu.
Ile Mungu alifanya jambo la kwanza, yule ambaye alikuwa mkubwa ni mtu ambaye ameajiriwa na serikali, akapigwa transfer. Yule alikuwa mkubwa wake hizo miaka 2 ambayo amekuwa nje apokee mshahara, amesimamishwa sababu ya ulevi wa msimzini kazi. Yule mkubwa wake, jambo la kwanza alipigwa transfer. Haleluya. Alipopigwa transfer, jambo la pili, kwa yule mkubwa mwingine, ile kesi angeendelea nayo, ile kesi angeendelea nayo ni kuita huyu mtu kwa miaka 2 ambaye amekaa nje kuja kazi. Haleluya. Akarudi kazi. Bwana Yesu apewe sifa. Aliporudi kazi ni kulipwa ile pesa hizo miaka 2. Unajua amepata pesa ngapi yeye? Na hizo allowance zote, kama mtu ana mshahara almost sijui ni pesa ngapi zitanja, amelipa miaka 2 na allowance zile ambazo amekuwa. Haleluya. Nikwambia fanya hima tu, karibiana yeye tu, mwitishe tu, hata kama ya soda tu, mpate hiyo mshahara tu, hata kama atupatie 100 kutoka mfukoni mwake, usiku mletee hiyo 100 tu. Mungu hawezi kukosa, hawezi kufanya hayo na akashindwa kubariki biashara zetu. Haleluya. Hawezi kufanya hayo na akose kubariki kazi zetu. Bwana Yesu apewe sifa.
Atabariki kazi zenu, atabariki biashara zenu, na nyinyi wenyewe mjiachilie to serve the Lord.
Then you say amen. Hallelujah. I cannot force you. Then you say nini? Amen. Hallelujah. Mungu anafanya hayo. Na mengi shuhuda ambazo zimepokea Mungu ambaye ametenda. Sifa utukufu zote zimwendee. Hata afanya hayo. Ni kwa sisi ambao tuko hapa hatujui kwa nini tuko hapa. Tulifanya
Anafanya mchungaji.
Hatujui kanisa ya Kristo. Ndio maana nilimwambia siku moja aliye na hasira takatifu ya kiroho. Na asema kana kwamba this is not my offering. God is not my standard. I want my standard. I want to go back to my standard. Hallelujah. Nataka Mungu niweke kiwango chako cha utajiri wangu. Naomba Mungu niweke kiwango chako cha utajiri wangu. Lakini wengi tu sasa uko hapa. You are not the you are just spiritual. You just spiritual. Umeokoka. Hii gitaa yako utaenda kuchezea wapi? Sio mbinguni. Haleluya. Guza mtu mwambie leo hii mimi nabadilika. Haleluya. Nataka tuone vizuri wapendwa, vile Yesu anazungumza tajiri. Basi nimeshiba. For Jesus to preach, kuna kitu ambayo alihitaji. Alihitaji mitume. Kweli ama si kweli? Zaidi ya mitume, alihitaji fedha ndio huduma isonge mbele. Angeenda kupata ziwa la mtu akose kulipa. Ni kweli ama si kweli? He used to pay. Kwani kazi ya Yudasi ilikuwa nini? Ni kweli ama si kweli? So in the ministry, there are some things that they are must and they need financial money. It's a must. Hii mic itaongea bila betri. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Hii microphone lazima ifanye nini? Betri kweli kweli ama si kweli? Lazima ninunue ingine betri. Lazima. Na nani ambao Mungu ameweka katika hiyo kiwango? Mungu anahitaji wewe, ahitaji wengine, ndio kazi yake ionekane na songa mbele. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu anahitaji tu mtu mmoja. Na Bwana anasema kwamba mimi niko na uzito kwa ajili ya kazi ya Bwana, niko na uzito kwa ajili ya kumtumikia Mungu, na lolote ambalo niko nalo nitaiachilia mikononi mwa Mungu.
Naye yule mtu atamuona Mungu,
Ataona Mungu, atabarikiwa hapa tulipo. Ndio maana Mungu Yesu akamwambia Petro, yeyote ambaye ameacha ile yake na kunifuata, naye ataurithi urithi wangu hapa duniani na atauona ufalme wangu siku ambazo zinakuja. Haleluya! Kwa hiyo kumtumikia Mungu kwetu sio kwa uchungu. Haleluya! Hautamtumikia Mungu kwa uchungu. God is going to reward you here.
Hallelujah. Hallelujah. Watu ambao wanaokaa na uchoyo wakae na uchoyo. Wacha wale ambao, hallelujah. The difference between us na watu wa dunia ni kuwa tajiri wao ni wa muda tu, lakini tulio katika Kristo utajiri wetu ukaa milele na milele. Hallelujah. Hallelujah. Utajiri wetu ukaa milele na milele. Hakuna siku ambapo utapungukiwa, na hata wakati ambao magumu, haleluya, unaambia Mungu, remember where I placed my treasure, remember what I've been doing to your altar. Haleluya. Mungu, na mruhusu nipitie haya, nitatoa ile pesa mradi, nitatoa ile ya 10, nitatoa wapi ile zaka ambayo nataka kupelekea madhabahuni mwako. Wakati ule mbingu linazungumza, mambo yanatendeka kwako.
Haleluya. Kwa wakati ambao majini na majini zao, wala ambao waabudu miungu mingine, wakiona biashara zao ziendelee, wanakimbianga kwa miungu yao. Haleluya. Wao wanakimbianga wapi? Haleluya. Wewe wanakimbianga wapi? The problem with me and you is that we are not givers. The problem with you and me is that umejawa na uchoyo. Bwana Yesu apewe sifa. If today can release our treasure to Almighty God, na kusema Mungu, I need you. Show me your goodness. Show me your goodness. Show me your kindness. Ah, hallelujah. Iwapo kuna mtu akona hiyo sasa, Mungu naiachilia kwako, show me your goodness. Ukiona mchungaji ambao utabarikiwa, lakini umuone Mungu. Hallelujah. Umuone Mungu. Umuone Mungu. Mimi naangalia kwa kutoka mahali hizo michango mnakuanga nazo. Wewe mtu mmoja anasimama kusema kana kwamba nitasimama kwa ajili ya Elijah, nitasimama kwa ajili ya Elisha, nitasimama kwa ajili ya Petro, nitasimama kwa ajili ya hii. Hallelujah. Mungu ataacha watu wengi. Bwana Yesu apewe sifa. Sema niko hapa leo. Mungu nifanye tajiri. Mungu nifanye tajiri. Bwana Yesu apewe sifa. Maana pasipokuwa na hiyo wapendwa, mtu unajua hakuna kitu mbaya kama Wakristo wapendwa maskini. Tunakuwa maskini. Ndio basi alisema barikiwa, I release, I release, I release, I release. So na Bible kama zilishe kwa yao. Receive your business. Your vision goes far. Sasa Roho anaangalia mtu hata ana agenda na kazi yangu ndio mbariki aje mtu. Hallelujah. Ndio basi alisema bless, wabariki, wabariki, wabariki. Hallelujah. Naomba leo tuwe na agenda ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Maana hautapoteza kwa Mungu. Kwa madhabahu iliyo na uwepo wa Mungu hautaipoteza. Tuondoke mahali ya Biblia ya dini. The Pentecostal churches, they serve God not only by living a holy life, they go to an extra mile to serve God with what they have. Hiyo ndio roho ya Pentecostal. Sasa ni Pentecostal church wengi unaweza pata parking ndogo. Hallelujah. Unapata ni Pentecostal churches parking ndogo. Why? Maana they go to an extra mile. They serve God with all that they have. Nani si hapo kuna wazazi? Ni kweli ama si kweli? Kidogo tu, kidogo tu. Si hapo kuna wazazi? Kuna mzazi ambaye ako na watoto.
Tuseme mawili ama matatu. Lakini kuna mtoto ambao akienda resource akiwa ameanguka analia machozi. Ni kweli ama si kweli? Kuna mtoto ambao akienda resort kama ameanguka anacheka na kula vizuri mpaka anashiba. Hiyo siku anakula na magari. Ni kweli ama si kweli? Tofauti ya mtoto ambao ameanguka analia na yule mwingine ambaye ameanguka anacheka, tofauti ni gani? There are some Christians who are comfortable with what they do in the house of God, even if it's wrong. Hallelujah. There are some others who wanaumia ndani ya moyo. Ni lini ambao Mungu atanibariki so that I can achieve what I want to serve to get to your house. Kweli ama si kweli? Hallelujah. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna Mkristo ambaye anasema, ni lini ambao Mungu utanibariki? Ni lini ambao Mungu utanifanyia hivi? I want to serve you more. Sasa nilikuwa kama tajiri ambao aliona ni ngumu. Hallelujah. Kuna mtu, lakini kuna watu ambao wana free. Ndio maana tunaambiwa kwenda mbinguni, wapendwa, itakuwa ni ngumu kwa sisi Wakristo. Why? We value ourselves than the work of God. Tunajivalue zaidi na zaidi kushinda kazi ya Mungu. Ezra anasema wakati wa kujenga hekalu, watu walienda wakatoa kila kitu, mtu kwake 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 kwake, wakasema zimetosha, watu wanaendelea kuleta, zimetosha, wanaendelea kulete. But because you see pastor doesn't see God in the heart of God, that's what he doesn't do with the church of pastors should do. Hallelujah. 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 And that's the weakness of the church of today. Not only you, but with many, many Christians. Sio sisi peke yetu, lakini Wakristo wengi. Ndio pastors wengine sana shida. Naachilia baraka, naachilia baraka, naachilia magari, lakini hata kanisa hakuna kuna baiskeli. Sio hii, mimi niko na baiskeli. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Vile wachungaji wanaachiliana kila siku ya Jumapili. Roho wa Mungu ameniambia toa 200 huko 20. Sio mimi, nasema vile ambayo inakuanga. Haleluya. Ingekuwa hivyo, wapendwa, kanisa la Bwana hakungekuwa na masikini. But because God knows the motive, anajua mchungaji anahubiria watu wabarikiwa, akibarikiwa naenda kununua gari kununua ikiwa skeleton. Why? Kwa mfano sio mimi. Haleluya. Hiyo inafungwa. Nimeanza kwa mchungaji. Ni kweli? Hallelujah. Because you must cooperate. Even your pastor, you must have the desire because of the kingdom of God. Hallelujah. Mungu akija kuniambia nitakununulia gari, gari ya pesa ngapi? 3.5 M. Nitamwambia ngoja kwanza. It is very good. Hiyo 3.5 M. The church of God has no place of worship. Hiyo 3.5 twende. Hata kuna plot ambayo nimeachiwa ya milioni 5 pale Kayole Junction. Ni ya 50 by 100. Nilikuwa nitisho milioni 5. Na nilikuwa nimeamua kwenda kuiona. Sema amen. Kuna mwingine anasemanga niko na pesa nitaenda. Nitaenda hata kama singeshikana jana ningekuwa nimeenda huko. Yeah.
Niliambia ni 5 million. Mtu akija niambia mchungaji, I have this 3 million I want to buy for your vehicle with this church the way it is now. Hallelujah. What do I think about? Usinibariki na gari, bariki na ploti. Hallelujah. Hivyo ndivyo njia ya mchungaji kuanza kuona maono. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Lakini wewe unasema kanisa tufanye mchango tununue gari. What for if you don't have any plot? Bwana Yesu apewe sifa. So the motive of serving is that the pastor aonekane ako aje, wewe uonekane uko aje, so that God will release the blessing to us. Hallelujah. Angalia aone bibi yako na agenda kwa kazi ya Mungu. Anapoona vile kanisa la Bwana liko, anasema hapana. If God you may bless me today, I will do this and this one. Hallelujah. Iwapo Mungu ameweka maono ndani ya madhabahu haya, anajua huyu atachangia sehemu fulani, huyu atachangia sehemu fulani, huyu atafanya hivi, huyu atafanya hivi, so that the vision should be accomplished. Hallelujah. Hallelujah. Sijui mtu anaongoza mahali ambapo amekuwa. Petro. Sijui mtu anafika mahali alikuwa, ni kweli ama si kweli? Maana Church of God twajizuia baraka zetu because of the wrong motives ambao tuko nazo when we want to get our blessings. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mtu ambao anaweza kusema kana kwamba Jumapili natoa sadaka, nafanya hivi, nafanya hivi, nafanya hivi. Hallelujah. Na hiyo kitu tunapata kana kwamba anapojihesabia anaona kana kwamba there's no need for me to do this one. Hallelujah. Na ile jambo lazuia kubarikiwa kwake. Remember Petro aliuliza kama wewe, nafanya hivi, natoa sadaka na sehemu ya kumi, nafanya hivi, na what will I get? Haleluya. Yesu akamwambia, utaurithi utajiri wangu hapa duniani na hata kwa Kiingereza inasema you will inherit double portion katika ulimwengu and you inherit the kingdom of God. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. Watu wanaobeba maono ya Mungu na utendakazi hawakufanyi uishi maisha marefu. Watu barikiwa hata wakutana magumu, Yesu tengeneza njia. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu tengeneza njia. Haleluya. Yesu atengenezea njia. Yesu wainua, maana mtu ako na kitu kilicho ndani yake kwa ajili ya Kristo. Ako na ajenda aliyo nayo ni kwa ajili ya Kristo. Naomba leo hii Mungu akubariki baraka ambazo hazina yake utaiweka madhabahuni mwake. Haleluya. Hiyo biashara iko kwa madhabahu ya Mungu. Hiyo kazi iko kwa madhabahu ya Mungu. Haleluya. Haleluya. Hiyo kazi, hiyo biashara. Ndipo si wakati wa kuachilia baraka kanisa la Bwana. Ni nani atabarikiwa? Ni nani ambao Mungu atamuinua? Haleluya. Ni nani ambao ataurithi ufalme wa Mungu? Ya. Tajiri aliambiwa, okay, wameshinda na hiyo. Haleluya. Kama angekuwa mtu ambaye anajua ako na hekima ya kiroho, hii ningerelease Mungu. Hiyo iende hivi, hiyo iende hivi, hiyo iende hivi, na
Jesus Christ. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna gharama katika kutafuta Mungu. Tujifunze kutumikia Mungu, ndio utajiri wetu wapendwa upatikane. Yote tuiachilie kwa Mungu. Haleluya. Isikuwe ni baraka ambazo mchungaji anaomba unabarikiwa kwa muda mdogo tu na wanasahau. Iwe ni utajiri ambao unakuwa continuously, unainuka kwa kiwango kingine, unapata baraka za kiwango kingine, unapata haleluya. Si leo Mungu atubadilishe. Ni kweli ama si kweli? Si leo Mungu akubadilishe tu. Na tunaona kwamba the moment ambao tunaweka hazina zetu, the moment ambao tunakuja madhabahuni kwa ajili ya Mungu, unaacha kesi yako na Mungu. Mchungaji nini? Mchungaji alitoa katikati tu. Anapoomba anaambiwa kuna sadaka iko mahali hapa. Huyu hana biashara, ni kwa biashara iko na shida. Sema jambo. Mwalimu Roho Mtakatifu anasema anatufunza, ananielekeza wakati ambao kuna hii maana my prayer, haleluya. Mimi nachukianga kuona tunadharauliwa kanisa la Bwana na kumbe sio matajiri zaidi.